Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu. Kipindi cha leo kitaelezea vishawishi vya kimapenzi vinavyowakwaza wanafunzi na kuwasababishia kuacha skuli. Karibu.
Oya, na mimi kaninunulieni hizo chipsi.
Haya, leta hizo pesa zako tukakununulie.
Ningekuwa na pesa si ningekwenda mwenyewe? Wacha uchoyo huo.
Sie si wachoyo, hatuna pesa.
Ah, Asma huna pesa we? Sema kweli tu bwana.
Huo ndo ukweli. Kama tunazo kwa nini tusikununulie?
Asma kaninunulie wewe basi. Usimsikilize huyo Faida.
Mie ndo umeniona na pesa au?
Mtoto mzuri kama wewe unakosaje pesa?
Haha, basi na wewe unazo, maana na wewe mzuri, kwani kuna binadamu mbaya?
Mi nilijua tu wako wa kuwanunulia, sio kina Tabu. Bahati zetu sisi tunazijua mbaya tu maisha yote.
Twende zetu Asma. Sasa hivi kengele ya kuingia ndani itagongwa.
Nendeni nisikupotezeni muda wenu.
Hutupotezei muda wetu, ila tunataka tukale.
Sawa, tutaonana baadaye.
Poa.
Njoo huku, kuna kivuli na upepo mwanana.
Lakini tufanye haraka tusichelewe.
Basi sawa.
Yule Mudi siku hizi naona tabia zake zimebadilika.
Kwani ukasema hivyo Faida? Mimi namuona kawaida tu.
Tena naona kama anakuja huku.
We, anakuja hapo.
Asalamu alaikum hapa. Hamjambo?
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Hatujambo.
Tujambo.
Karibu.
Haya, asanteni. Vipi, nikaribie nile au nikae tu?
Kwani wewe ulikuwa umefuata nini hasa hapa?
Ah, Faida. Nimekufuateni nyinyi au kuna ubaya jamani nimekuja hapa?
Ah, kwa kutufata tu hamna ubaya.
Haya, okay sawa, leteni story basi.
Sisi hatuna story, kama wewe unazo basi lete.
Bila shaka una jipya au?
Ah, sina jipya wala sina lolote, na kusikilizeni nyie tu warembo.
Poa, asante Mudi.
Faida njoo.
Unasemaje Tabu?
Njoo Faida. Akuitaye kajaza. Usikatae wito Faida. Kataa uitiwalo.
Nisubiri Asma kidogo, ngoja nikamsikilize. Haya, nakuja.
Unaogopa nini wewe? Mimi nataka nikupe habari za shoga yako.
Shoga yangu huyu? Mimi mbona watu wote shoga zangu?
Shoga yako Asma.
Asma kafanya nini tena?
Kwani wewe unamuonaje siku hizi?
Mimi mbona namuona yupo kawaida tu.
Ndiyo yuko kawaida, lakini humuoni siku hizi kama kabadilika tabia zake?
Ah, Tabu. Mi Asma shoga yangu, lakini huwa simshughulikii mtu.
Wewe kaa tu hivyo hivyo. Kwani yule Mudi unafikiri anafuata nini?
Sikaja kutusalimia au? Kwani kuna ubaya?
Kaja kumfuata Asma yule kama hujui.
Lakini hakusema neno lolote baya.
Ndiyo, ila kila wakati wako pamoja we hushangai. Mudi hajiwezi kwa Asma, anamfuata kila pahali kama anamdai vile.
He? Kumbe. Na Asma naye ana msimamo gani?
Ah, we awe na msimamo gani unafikiri?
Ashughulikie masomo kwanza, karibu tuna mitihani hivyo atakuja kufeli.
Hayo unawaza wewe tu. Mwanzo alikuwa mgumu, anamtukana, anajifanya mkali, lakini saizi wacha tu.
Ina maana sasa ndo kashajiingiza katika mapenzi? He?
Unauliza mikarafuu Pemba? Hutujui sisi wanaume kumbe eh? Mwanaume akikusudia lake sio rahisi kushindwa. Kamshawishi sasa hivi bibie hoi.
Maskini Asma. Tabu bora tu usingeniambie, inaniuma wallahi.
Nisikwambie vipi we Faida, nilikuwa nakuona wa maana, kumbe huna lolote, pesa mbili.
Vipi wewe, ulitaka nifurahie hilo au? Unakusudia nini? Sijakuelewa sasa, najiona kama nimechanganyikiwa.
Ama kweli umechanganyikiwa. Pole, maana hukutegemea. Mambo yameenea, mimi nilijua unajua, ila pole.
Ah, asante. Sasa tutafanyaje ili tuwasaidie na wao?
Ehe, hilo ndo lilokuitia. Ulikuwa una hofu au nadhani na mimi ndo wale wale?
Wala sijafikiria hivyo kabisa. Sasa tunaanza vipi?
Ehe, wewe ukazungumze na Asma na mimi nikazungumze na Mudi.
Kama hali ndio imefikia hivyo, watakubali kweli hawa? Si watatuona sie wambea tu.
Leo kweli umechanganyikiwa Faida. Sasa tuwache tu wazame katika mapenzi ili waharibikiwe katika maisha yao.
Sina maana hiyo, natafakari tu, maana hili jambo sio rahisi. Mimi naona ni jambo kubwa, kwa sababu sisi kila mmoja na ndoto zake. Vinapotokea vishawishi kama hivi ni shida na vinaweza kutupotezea ndoto zetu bila kujijua.
Ndio maana tukazungumze nao, huenda ikasaidia.
Katika siku uliofanya jambo zuri, basi ni leo.
Haya, mtizame yule ulipoondoka tu karudi, unaviona vicheko vile? Unaviona?
Kweli. Lakini kazi ishakuwa rahisi, nishapata pa kuanzia. Baadaye basi au?
Poa, baadaye.
Asma, njoo huku, tuanze tu darasani.
Nakuja, nisubiri kidogo.
Kweli mapenzi yamenoga. Muda wote huo wanazungumza nini wale? Ngoja nijifanye kama kuondoka. Atasemaje?
Faida, nisubiri nakuja. Mudi, kwa heri, tutaonana baadaye.
Mwache aende tu, kengele bado haijagongwa, asituharibie mambo yetu. Ikigongwa tutakwenda.
Tutaonana baadaye. Nitakusubiri nikitoka, usijali eh? Si unamjua Faida? Tukiendelea kubaki atafanya shaka. Wacha niende.
Okay, sawa basi, baadaye usisahau kunishtua basi ukitoka.
Poa. Muda umekwenda, sasa hivi kengele kuingia ndani itagongwa.
Muda upo kidogo, twende tukanywe maji, mimi nina kiu.
Na mimi nataka mwenzangu, si muhogo na chumvi tulokula.
Kweli, nashangaa kwa nini nahisi kiu hivi.
Ah, najisikia kuchoka, hata sitamani kuingia darasani.
Usiwe na wasiwasi, darasani tunakaa tu na kupumzika. Ehe, naona Mudi pale alirudi tena. Alikuwa anasemaje kwani?
Alikuwa hana maneno, si unamjua yeye kwa stori? Tulikuwa tunapiga stori tu.
Haya sawa kama story.
Kwani Tabu yeye alikuwa anasemaje? Naona kakuita sana.
Ah, tunazungumza tu mambo ya masomo. Tabu siku hizi kabadilika. Ana ndoto za maisha yule. Kucheza cheza siku hizi ameacha kabisa.
Anaonekana ndio maana walimu wasiosomesha hawaelewani.
Ni kweli, lakini kinyume chake ni Mudi. Siku hizi anaonekana ana kitu kinamshughulisha. Hana utulivu darasani. Kutwa anarandaranda ovyo yeye.
Labda anasoma hatumuoni tu.
Anayesoma anaonekana. Na sisi lazima tuwe makini.
Tusiendekeze vishawishi, tutakuja kujuta baadaye.
Hayo ni kweli.
Huu ni wakati muhimu kwetu, kwa maisha yetu. Ticha Nasiha mara nyingi anatukumbusha tuepuke vishawishi ili tufikie malengo yetu.
Faida, hayo maneno yako kama unanifikiria mimi vibaya.
Wala tunazinduana tu mwenzangu. Mudi kabadilika, unajua vishawishi vina nguvu. Yoyote anaweza akashawishika na kupoteza mwelekeo kabisa.
Ni sahihi kabisa. Unayosema ni kweli. Lazima tuwe na msimamo. Tusikubali kushawishika. Na kushukuru Faida, umenzindua.
Mpenzi msikilizaji, ewe mwanafunzi, ni lazima uwe makini na vishawishi vya kimapenzi tunapokuwa skuli na majumbani. Tukumbuke huu ni wakati wetu wa kusoma. Tusipoteze muda ili kila mmoja afikie ndoto yake. Usikubali kuiharibu ndoto yako. Na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwaheri.
Kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto,